Alex, kuna kitu ambacho pengine watu wanachanganya kati ya ofa ambazo zinatoka madukani na kuingiza Yanga Afrika katikati hapo kwenye hiyo ofa ambayo wao wameiona ya jezi za Yanga Afrika. Changanya watu unadhani?
Kwenye hiyo punguzo la bei ya
Punguzo la bei na ofa ya kupata, yani ukinunua moja unapata mbili. Au wewe hujaona hiyo? Ukienda kwenye maduka mbalimbali, sitaki tukuyataja hapa, lakini ukienda huko dukani umetangaziwa kwamba ukinunua moja unapata mbili. Sasa naona na watu wanaingiza Yanga Afrika kwamba wao ndio, wewe unadhani kuna kitu hapa katikati wanakichanganya yani?
Nimeona hata mimi hiyo taarifa, lakini unajua Yanga haiuzi jezi eh?
Of course.
Yanga haiuzi jezi, ila brandi ya Yanga ndo ambayo inahusika kwenye hizo jezi ambazo zinatajwa huko masokoni kwamba zimeshushwa bei ili ziweze kuuzika zaidi, kwa maana jezi ya klabu ya Young Africans ambayo wao kiutaratibu ni kwamba walishauza haki ya uzalishaji wa jezi kwenda kwenye kampuni nyingine, ambayo ile kampuni inauzalisha jezi ndo ambayo sasa ina supply kwa hao wasambazaji wadogo wadogo. Onishi pia kwa ufuatiliaji wangu sijaona kama msambazaji na muuzaji wa vifaa vya michezo vya Young Africans ameshusha bei ya vifaa ambavyo anazalisha kupitia chapa Young Africans.
Naam.
Yeye hajashusha bei, kwa hiyo sijaona. Nimeona kwamba vimeshushwa bei kwa wasambazaji wadogo wadogo, lakini mhusika mkuu ambaye mimi ndo namtazama kama target namba moja kwenye mauzo ya vifaa vya michezo vya Young Africans, yeye hajapunguza bei, ila walopunguza bei ni watu wengine.
Dimbani.